Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la pili, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 15 aya 16 hadi ya 23. Na Injili inatoka katika Injili ya Mwinjili Marko sura ya 2 aya 18 hadi ya 22. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Siku moja wanafunzi wake Yohane na Mafarisayo walikuwa wakifunga. Basi walikuja wakamwambia, kwani wanafunzi wa Yohane na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kufunga maadamu bwana harusi yupo pamoja nao? Muda wote walipo na bwana harusi pamoja nao hawawezi kufunga. Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile. Hakuna mtu ashonaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu. Ikiwa ashona, kile kipya kilichotiwa huliharibu lile vazi kuukuu, na pale palipotatuka huzidi. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu. Ikiwa atia, ile divai mpya itavipasua viriba vile, divai ikamwagika, vile viriba vitaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu, katika tafakari ya masomo ya leo, tuongozwe na ujumbe usemao tutende sawasawa na anavyotuagiza Mungu. Katika somo la kwanza tunamuona Mfalme Sauli ambaye Mwenyezi Mungu alimchagua na kumfanya mfalme na mtumishi wake katika nchi ya Israeli. Anaacha kutii maelekezo ambayo Mungu alimpa na anaenda kufanya kwa namna ilivyompendeza nafsi yake. Mwenyezi Mungu alimwambia aende kuwaangamiza Waamaleki na hakupewa ruhusa ya kuteka nyara ya mali wala mtu yeyote. Lakini Sauli aliona tamaa katika mali za thamani za Waamaleki, akavutiwa nazo na kuziteka nyara. Mungu hakumwambia afanye hayo. Ndugu zangu, pengine hata sisi kuna nyakati pengine tumeacha kusikiliza yale Mungu anayotaka tufanye na badala yake tukafanya yale yenye kutuvutia na kutufurahisha sisi wenyewe. Matokeo yake ni sisi kukosa thamani mbele ya Mungu anayetupa mamlaka na kututuma. Tukumbuke Yesu aliyewaambia mitume wake kwamba vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yote mlioagizwa, semeni sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Mungu anapotutuma anataka sisi tuwe makini kusikiliza maongozi na maelekezo yake, na tutende tu hayo na wala tusijitafutie faida yetu wenyewe, kwani tunatimiza tu yale ambayo ni maongozi na mapenzi ya Mungu. Pengine Sauli alishindwa kutii maagizo ya Mungu kutokana na kudhoofika kwa mawasiliano baina yake na Mungu. Katika sala na utafakari wa ndani ndipo Mungu ananena nasi. Tusipokuwa watu wa sala na tafakari, hali sisi tumefanywa kuwa watumishi wa Mungu, tutashindwa kuwa na mawasiliano na Mungu aliyetutuma, na hivyo tutajikuta tunafanya mambo ya kwetu sisi wenyewe na ambayo sio anayotaka Mungu. Kwa namna fulani, somo hili linaonesha madhara ya Mkristo ambaye kwa ubatizo amefanywa kuwa mtumishi wa Mungu na akaacha kutafuta namna ya kujibidisha katika kudumu kwenye mahusiano mazuri na Mungu na hatimaye kutenda kiholela holela. Mwisho wake unaonekana ni kutokubaliwa mbele ya Mungu. Ni mara ngapi tumetambua kwamba utume tunaofanya Pengine kama baba wa familia, mama, mtawa au kuhani unatoka kwa Mungu na sio sisi tunaojituma kutenda yale tunayojisikia kutenda. Ni mara ngapi tumeenda mbele ya Yesu Ekaristi Takatifu tukisikiliza anasema nini juu ya nyajibu zetu sisi kama viungo vya mwili wa Kristo, yaani kanisa lake? Basi kwa namna ya pekee tutafakari tena juu ya Ukristo wetu. Je, nimetenda yale ambayo alinifundisha Kristo na ambayo anatuelekeza tuyafanye? Kwa lugha ya sasa tunaweza kusema Mfalme Sauli alipitiliza katika utendaji wake. Lakini tukumbuke kwamba Mungu hataki na hapendezwi na watu wa namna hiyo. Ndiyo maana aliyepewa talanta 5 hakudaiwa talanta 6 zaidi, bali 5. Leo hii wanadamu wametenda kupita kiasi cha kubadili maumbile ya mwanaume yaonekane ya kike, vile vile maumbile ya kike kiasili kuwa ya kiume. Kutenda kwa namna hii tunaweza kusema ni ubunifu wa sayansi, lakini Mungu hapendezwi nao, bali anataka tutende tu yale tunayopaswa kufanya na sio kubadili asili ya kibiolojia ya mwanadamu. Lakini pia tunaona kwamba Mungu hapendezwi sana na sadaka za watu wasiowatii na waaminifu kwake. Kwa kinywa cha Nabii Samueli, Mwenyezi Mungu anathibitisha hilo. Mungu hazipendi na hazipokei sadaka ambazo ni matunda ya kazi ya uovu ambayo sio mpango wake. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu alizikataa sadaka zitokanazo na nyara alizotoa Sauli, kwani zilipatikana kinyume na maagizo yake. Pale tunapotoa sadaka isiyo na uhalali wake kutokana na namna ilivyopatikana, sadaka hiyo inakataliwa na Mungu. Katika somo la Injili tuliyosikia, tunaona wanafunzi wa Yesu wakiishi maisha ya tofauti sana na yale ya wanafunzi wa Yohane Mbatizaji na wafuasi wa Mafarisayo. Wanafunzi wa Yesu hawakuwa wakifunga wakati wanaishi na Yesu. Wakati Yesu alipokuwa anaishi nao hapa duniani, kilikuwa ni kipindi cha neema na sherehe kwao, na ndiyo maana walikuwa hawafungi. Hii ni kwa sababu waliishi na Mungu. Hivyo ukuu na nguvu ya Mungu ilikuwa ikidhihirishwa kwao katika maisha yao ya kawaida ya kila siku. Ndiyo maana Yesu alijibu kwa kusema, wawezaje kufunga wakiwa na bwana harusi pamoja nao? Lakini Yesu aliendelea kusema kwamba zitakuja siku ambazo bwana harusi ataondolewa kwao, ndipo watafunga siku hizo. Baada ya Yesu kupaa mbinguni, njia pekee ya wanafunzi kuwasiliana naye, kumweleza shida zao na kupokea maagizo yake ilikuwa ni kwa njia ya kusali na kufunga. Hii ni kwa sababu Yesu waliyezoea kukaa naye katika mazingira ya kawaida ya kimwili hakuwa nao tena kimwili. Hivyo mawasiliano yanawezekana tu kwa njia ya kiroho kupitia sala, huku imani ikiwa ni msingi katika kusali. Imani hii ndiyo ambayo kila mara adui mwovu Shetani anapambana kuivuruga na kuididimiza ili tusiwe na moyo wa sala. Ili kukuza imani, kufunga kulikuwa ni jambo la muhimu. Mwili unapokuwa dhaifu kwa kujinyima chakula na kujikatalia starehe mbalimbali, ndipo maisha ya kiroho na imani inakuwa. Katika sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume, tunawaona wanafunzi wakirudi Yerusalemu, na huko walidumu kwa moyo mmoja katika sala. Hii ilikuwa ni baada ya kushuhudia Bwana wao akipaa mbinguni, na tumaini lao lilikuwa ni katika sala. Huu ulikuwa ni mwanzo wa nyakati zile ambazo Yesu alisema zitakuja nyakati ambapo bwana harusi ataondolewa kwao. Pia baadaye mahangaiko, ghasia na dhuluma nyingi ziliwapata mitume huko Yerusalemu, lakini kwa kusali na kufunga waliweza kudumu katika wito wa Mungu na kusikiliza sauti yake. Sisi kama Wakristo wabatizwa ambao tunaamini kwamba Mungu aliyetuchagua na kutuita tuwe watoto wake hayupo katika hali ya kimwili kama sisi binadamu tuishivyo hapa duniani. Hivyo pia tunawasiliana naye kwa njia ya sala. Msingi wa sala zetu kufika kwa Mungu ni kupitia imani.
Ni lazima tufanye mazoezi mbalimbali ya kiroho ili kukuza na kuimarisha imani yetu ambayo kila siku inajaribiwa na kuyumbishwa na Ibilisi. Tuikimbilie damu takatifu ya Yesu mshinda mashetani kuomba msaada. Tuende mbele ya Yesu Ekaristi, tumsikilize, tusome neno lake na pia tujitahidi kupokea sakramenti ya kitubio mara kwa mara. Kwa kufanya hivyo tutaimarisha maisha yetu ya kiroho, tutaendelea kumsikiliza Mungu anaponena nasi na tutatenda tu yale anayotaka tufanye, na mwisho tutavuna utakatifu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frate Priscus Chua wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.